Amina, amina.
Mumejipangaje ndugu zangu?
Aha. Kuhusu swala la kujipanga, nafikiri mambo yote yako sawa. Yako sawa. Kuja kwako nafikiri hata kurudi kwako, mapokezi yako sawa. Kila kitu tumeandaa. Hata mambo ya kidogo mtumishi yapo.
Amina, amina. Ndio.
Usipate shida.
Mtumishi usijali. Yaani kuhusu kujipanga, tumejipanga vizuri kabisa. Yaani tunaamini tumekuita wewe kwa sababu tunajua Mungu atatenda maajabu na tunapenda sana Mungu akaonekane pale kanisani. Ndio maana tumekuja kwako, usipate shida. Kuhusu malazi, chakula nini, usipate shida. Kila kitu kiko vizuri.
Lakini ndugu zangu, ninapozungumzia kujipanga, nyinyi wenyewe mnafahamu. Nimekuwa nikihubiri mikutano mingi, makanisa mengi. Nauliza kwamba je, mnafahamu kiasi ambacho mimi huwa nalipwa? Mnajua ni kiasi gani mimi nalipwa? Huwa ninaangalia idadi ya waumini kanisani, lakini kwa kawaida mimi malipo yangu jinsi unavyoweza kunilipa ninaanzia milioni, milioni 2, milioni 3, kama makanisa makubwa hadi milioni 10, kwa sababu ninafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo mumejipanga vipi ndugu zangu? Kwa maana hata maandiko yanasema kila mtumishi atakula vya madhabahuni.
Ina maana mtumishi, wewe kazi zako za kuhubiri na kutangaza injili kila mahali unafanya kwa maslahi.
Hapana, sifanyi kwa maslahi. Kwa maana hatutaweza kulijenga kanisa la Mungu sisi tukiwa maskini. Hata tukifanya kazi ya Mungu bure, je, nitahitaji nivae suti? Nitahitaji nitembelee usafiri mzuri? Na kanisa la Mungu nilijenge pia. Kwa hiyo na ndio maana ninasema neno la Mungu limesema kila mtumishi atakula vya madhabahuni.
Lakini mtumishi, ni kweli Mungu amesema hivyo, lakini kumbuka kwamba tena Mungu amesema nimekupa bure, toa bure. Sasa hapo tunafanyaje? Maanake Mungu akasema hivyo, labda amekosea.
Hapana, Mungu hajakosea. Kwa hiyo mimi naona jamani, ili swala tusifike mbali. Endapo kama Mungu atawabariki siku nyingine mkijipanga mkapata walai hata milioni 1, ninatumai mtakuja mtanikuta, kwa kuwa bado Mungu atazidi kunilinda na nitakuwa mzima siku zote. Mkijipanga muje, si ndio? Amina. Mimi nashukuruni sana na karibuni pia, karibuni kanisani kwangu.
Basi haina shaka. Haina shaka. Haina shaka. Asante sana mtumishi.
Haya, karibuni. Ila ningehitaji kijana wangu awafahamu ambaye anashinda hapa nyumbani, Benjamin, ili mfahamiane naye siku nyingine mkija mkute. Benjamin! Benjamin! Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafagia ndani bosi.
Yaani wewe muda wote ninakuita wageni hapa hujatuona?
Nilikuwa sijaona bosi.
Sipendi hiyo tabia. Na pia unaona pale getini. Ninataka kufika kesho tofali ziwe zimejaa.
Haya bosi.
Haya. Sasa pia toa viti hivyo peleka ndani.
Yes boss. Yaani bosi, yaani bosi asumbufu bwana, asumbufu. Yaani bosi, yaani kundoma tangani. Ukwa. Koma panapa. Atigaje panapa ina sogoro.